Involved in the conflict in one way or the other.
To politics now, the Azimio la Umoja One Kenya presidential running mate Martha Karua continued with her vote hunting mission in Mount Kenya region. Today, Karua led a team of leaders from the region as she toured the counties of Nyeri and Murang'a. And as Clement Masombo now reports, Karua urged the locals to be wary of false promises from their political opponents, who she said lack development track record.
Azimio la Umoja One Kenya presidential running mate Martha Karua led a team of politicians in campaigns in heart of central Kenya. On Saturday, Karua toured Murang'a and Nyeri counties. In Murang'a County, she held a meeting with stakeholders from the health sector before she proceeded to Nyeri County, where she officially opened the Azimio la Umoja office.
Shida ya Kenya ni uongozi. Ukiona mahali haiendelei mzuri, ujue ni uongozi. Hii ni nafasi mwafaka ya kuchagua uongozi bora, kuchangia Kenya kuwa na viongozi bora.
Mimi nitasimamia pahali yangu, lakini kule juu ule mtu naweza okoa Kenya hii. And I want to be very clear and I'm very convinced ni huyu mama wakiwa na mzee Raila Amolo Odinga.
While drumming up support for the Azimio la Umoja One Kenya coalition, Karua promised to continue the development projects from where President Uhuru Kenyatta will have left by the time he exits the presidency.
Mahali tumefikisha, msingi umewekwa na zile serikali zimekuwa hapo mbele. Sisi tumeapa tutachukua na tutafanya kazi zingine nyingi zaidi tukishirikiana na nyinyi kama Wakenya.
Karua also told voters in Mount Kenya region to be wary of false promises from their competitors, saying that if Azimio takes up leadership, they will end corruption in the country.
Kenya iko na madeni, lakini Kenya iko na pesa. Pesa inaporwa, inaibiwa, inatumika vibaya. Hakuna mambo mengi tutafanya. Raila Amolo Odinga, kinara wangu, amesema atapambana na ufisadi na mimi namwamini.
Nyinyi kama jeshi ya baba, hata kama mnajisikia nyinyi ni wachache, muwe na nguvu ya kwamba kuna jeshi kubwa sana kila pembe ya nchi ambao wamesema this time round ni ya Raila Amolo Odinga.
And while Karua was campaigning in her backyard, other leaders from the Azimio la Umoja One Kenya coalition were also campaigning in other parts of the country. The Wiper Party leader Kalonzo Musyoka, together with former Gatanga Member of Parliament Peter Kenneth, were in Kajiado County, while Siaya Senator James Orengo campaigned in Siaya backyard.
I was there when Raila launched the manifesto. Alisema mitumba itaendelea, lakini mitumba itakuwa inatengenezwa hapa Kenya na kwa factory yetu.
So the focus of this group, as they say, they are not forgetting the boy child who is part of the youth, is to empower these sectors of society.
We have rivalry, and that rivalry is basically sibling rivalry between Azimio, the only enemy we have, political enemy, not the enemy in quotes, the other enemy is UDA.
On Sunday, the Azimio la Umoja presidential running mate is expected to lead her team to Uasin Gishu County, where she is scheduled to attend a series of meetings. Clement Masombo, KTN News.
Meanwhile, Kenya Kwanza Alliance, led by its